Speak, you sit down.
Khaminwa.
With respect, will you sit down, please? Khaminwa is talking. Will you sit down? It does not mind the matter what you call yourself. Will you sit down, please? Yeah. I am talking. I have got the floor.
Well, under the rules of this court, senior counsel has preference, speaks first before any other person except the Attorney General.
My lord, let the people. Yeah.
So if you would please sit down, I as senior counsel.
I will not speak down. When you are practicing law, you are still doing breastfeeding.
That is also true. So, my lord, I want to suggest.
Don't give yourself different titles in this house.
My lord, I want to suggest.
You are doing business.
Excuse me.
You are doing breastfeeding.
Na barabara mpenzi mtazamaji, karibu kwenye habari zetu hapa ndani ya Chosen Boy KE. Habari zinazosambaa hivi sasa katika kila kona ya pande za social media ni kana kwamba katika Milimani Law Court mambo yamezidi kuchangamka, huku lawyer wake Rigathi Gachagua na maloya ambao wako upande wa serikali wakionekana kumenyana vibaya. Lawyer wake Rigathi Gachagua ambaye ni Khaminwa ameonekana kuwafokea na kuwasomea vikali majaji ambao walikuwa wamekataa na kukataa wakipeana evidence ambayo inasemekana haikuwa imewasilishwa mbele ya koti, ndiposa watu waangalie kwa muda ufaao. Lakini kwa upande wa pili, lawyer wake Rigathi Gachagua anaonekana kusema kana kwamba walikuwa wamewekeza faili zote, na inaonekana kama upande wa lawyer wa pili walionekana kutoa zile faili katika affidavit zao ambazo walikuwa wamewekelea mbele ya mahakama. Kwa upande wa pili, lawyer Khaminwa alipata kumfokea vikali Profesa Tom Ojienda ambaye alionekana kutoa maneno na matamshi ambayo hayakuwafurahisha maloya wa upande wake Rigathi Gachagua. Watu wakiulika ni wapi ukoko umepata kualika maua ambayo hatujui kipi kinaelekea na ni kwa nini. Lawyer ambaye anafahamika kwa jina ni lawyer maarufu sana Danstan Omari ameonekana kusema pia kuna proceeding ambazo maloya wameonekana kulipwa ndiposa wapate kumwangusha Rigathi Gachagua. Naye lawyer Philomena Mwilu alionekana kuachia ujumbe wake kana kwamba heri yeye apate kuresign kuliko aandike au aangushe au akuwe mmoja kati ya watu ambao watakuwa kiswear in the new nominated deputy president ambaye ni Ibrahim Kithure Kindiki. Watu wakiuliza, je, hivi kila kona ikionekana kushika moto, vita na vurumai vikiendelea kutanda, je, Kenya itawaka moto? Na ikiwaka moto nani wa kulaumiwa? Chief Justice ambaye ni Martha Koome alionekana kujibu swali hiyo katika tweet moja ambayo alikuwa ametweet katika upande wake wa Twitter ambayo kwa sasa inafahamika kwa umaarufu wake kama X. Alionekana kusema kana kwamba siku yoyote Kenya ikipata kuwaka moto ama moto kuzuka, ni yeye atakuwa mmoja wa kulaumiwa, na akaonekana akimfokea vikali personal assistant wake rais ambaye anajulikana kama Farouk Kibet. Farouk Kibet amekuwa akigonga vichwa vya habari hivi karibuni, akionekana ni mhusika mkuu katika matukio mabaya yote ambayo yanahusisha mauaji na kidnapping ya vijana wa Gen Z. Pia ikikumbukwa katika vijana ambao walikuwa kitupwa pale kwenye Kware dumpsite, ilipata kuonekana na kusemwa kana kwamba Farouk Kibet alihusika sana katika kufacilitate au katika mambo yote yalikuwa yanaendelea, alikuwa na mkono wa ndani, na ndiposa manake upande wa serikali haukupata kumchukulia hatua yoyote, ikisemekana kana kwamba amekuwa akihusika katika execution za serikali. Farouk Kibet, wengi wangekuwa wakiuliza ni nani. Farouk Kibet amekuwa ni mwandani wa rais tangu jadi, akiwa akifanya kazi akiwa mwanafunzi hadi kuja sasa hivi sasa ni rais. Farouk Kibet alikuwa msaidizi wa rais tangu wakati mmoja ambapo William Samoei Ruto alikuwa akitaka kuwania kiti cha MCA upande wa kwao. Na Farouk Kibet kipindi kile ndio alikuwa anaonekana mwenye pesa, alionekana kumfacilitate William Samoei Ruto na urafiki wao ukaonekana kugrow tangia kipindi kile.
Lakini katika kesi ambayo imekuwa ikihusika, imeonekana pia Farouk Kibet amekuwa na mkono mkubwa ambao haukumpendeza CJ Martha Koome, iwapo atakuwa anatuambia ukweli, manake siasa zinakuanga na usiri mwingi. Farouk Kibet maneno yake alionekana kusema ni kana kwamba iwapo wataonekana kumchezea yeye atapata kudeal naye na wao personally. Upande wa Deputy President ukionekana kuwafokea majaji ambao wanaonekana kulipwa na wataki kufuata ukweli, wameamua kuamua kesi jinsi Senate ilipata kuamua. Maswali makali baina ya upande zote kutoka kwa upande wa rais na upande wake Rigathi Gachagua yakionekana kuzuka, huku Khalif Khaminwa ambaye ni lawyer wake Rigathi Gachagua alionekana kuuliza upande wa mashtaka, je, itawezekanaje Deputy Chief Justice kuwa na ukweli au kuwa na nguvu za kuamua ni kesi wapi itakapoenda? Na kwa hili kesi ambayo inasemekana ni ya Rigathi Gachagua ilikuwa ianguke katika mikono ya Supreme Court, lakini Deputy Chief Justice alionekana kuamua irudi katika makandara hapa Milimani Law Courts. Na katika kesi hiyo kutakuwa na proceeding ambazo zitakuwa zikihusisha majaji ambao wamenominatiwa kuwa watatu. Upande wa Rigathi Gachagua, lawyer wake walionekana kupinga vikali the procedure ambayo ilitumika kuteua kesi hiyo, na kwa nini wakauliza kwa nini ipate kuletwa pale Milimani Law Court na sio Supreme Court, ambapo inasemekana hii ni kesi ya hadhi za juu, inafaa itreatiwe kama ni kesi ya mtu aliye juu, manake Deputy President so mtu rahisi vile mnavyodhani kikatiba yeye ameruhusiwa, ako na vitu vyake ambayo ameruhusiwa kikatiba na hafai kung'atuliwa vile vile mtu akijisikia. Sijui maoni yako itakuwa ni yepi, na naomba utupe ujumbe wako pale kwenye comment section. Usisahau kulike, comment, share and subscribe. Jina langu ni Victor.
That is no longer confined only to Kenya. We can have a concept of international constitutional law. And if you read that law, including the American law, which I've taken the trouble to read and which I've had access to it for many years.
Dr. Khaminwa, we made proposals and we gave directions. Apparently, you are not satisfied. What is your version? What would you want us? You want to give to us give everybody how much time?
My Lord, forget about the concept of time. Forget, where are we heading for? What are we heading for?
So, yeah.
Yeah, we want the country to wake up and to revive and to give the life to the country. The country is Kenya, if you don't know what I'm talking about. Your Honor, let the lawyers say what they want to say. This should be part of the healing process of the whole country.
Dr. Khaminwa, I ask you, we have given directions on time allocation.
Yes. Your hands are not tied with respect. We can only speak to
Okay, tell us, just tell us, in your view, how much time do you want us to allocate parties?
What I'm saying to you is my respect, my Lord. We talk about time in civil matters and so on. But we are dealing here with the issue of impeachment. Issue of impeachment of the deputy president. It's not a small matter at all. It's a matter that is touching the whole nation. It has paralyzed the nation.
We have heard you, Dr.
And let Paul Muite be given as much time as he wants.
Khaminwa. What we do, what we
Let the professor be given as much time as he wants. Let the Honorable Attorney General be given as much time as he wants. That is the healing process. And from this court, we shall all march forward with confidence. If I may quote Mzee Jomo Kenyatta, kifua mbele na matako nyuma.
My
Let us do that. Let us forget about time. Where are we going?
Lord, maybe I can assist Dr.
Where are we going with Please, I'm speaking. Will you speak? You sit down.
Khaminwa.
With respect, will you sit down, please? Khaminwa is talking. Will you sit down? It does not mind matter what you call yourself. Will you sit down, please? Yeah. Yeah. I am talking.
My Lord,
I have got the floor.
Dr.
well,
My Lord,
Khaminwa,
under the rules of this court, senior counsel has preference, speaks first before any other person except the Attorney General.
let the people. Yeah.
So if you would please sit down, I, as senior counsel,
I will not speak down. We're not practicing law, you're still doing breastfeeding.
that is also true. So, my Lord, I want to
Don't give yourself too many titles you deserve. My lord, you are
Excuse me.
You are being blasphemous. Don't give yourself titles you don't deserve. My lord, what I'm saying to you, yeah, what I'm saying to you, my lord, we need a healing process, and this court is going to provide that healing process.
Dr. Khaminwa, finish what you are saying so that
Let the lawyer say what they want to say. What are we hurrying for? Let us not have some people calling themselves professor or senior counsel, titles that don't mean anything at all when it comes to this.
I think they mean something, Dr.
Yes, my lord,
Khaminwa. They do mean something.
what?
Those,
Something means something when it is you and you approve it. Yeah, my lord, all that I'm saying to you, let people talk. Let people address you.
Okay, people will talk, but Dr.
Where are we going? When the country is burning?
Khaminwa, you have made your point, please.
Yes, thank you very much.
You have made your point.
I have made.